Hello guys, hii ni jioni nyingine tena kama ambavyo tulikuwa tumekuahidi PVP TZ, tutakuwa na vipindi ambavyo tunagusa mambo mengi sana katika jamii, lakini pia tutakuwa tukizungumzia vile vitu ambavyo vimewahi kutikisa kidogo fahamu zetu na tukayumba kiasi fulani, labda huenda hata kufika leo tunasema ni muujiza wa Mungu. Ndio maana nakwambia kuwa unapovuka mwaka unatakiwa kumshukuru Mungu, lakini wapo ambao wamevuka mwaka kwa maumivu makubwa sana ya moyo, hasa yaliyosababishwa na mapenzi au mambo mazima ya mahusiano. Mbele yako huenda sasa hivi unaitazama picha ya binti huyu. Binti huyu ni mbatiza jina la Ana. Ukimtazama vizuri utaona kwamba sura yake ni sura ambayo imejawa na huzuni. Though ni binti mrembo kama hivyo unavyoweza kumtazama. Yes, na yuko na nywele nzuri, yuko na lips nzuri, yuko na pua nzuri, yuko na macho mazuri. In short ni binti ambaye yuko perfect sana. Sasa kwa nini leo nimemweka hapa katika display hii hapa, ni kwamba tuko na story juu yake au tuko na kile kitu ambacho kimewahi kutokea katika maisha yake. Bila kupoteza muda nikwambie kuwa tunaanzia hapa mwanzoni kidogo. Ni kisa cha kweli kabisa ambacho kimetokea, lakini ndicho kinachohusu maisha yake na kwa nini yuko katika hali hii. Swala zima tu mahusiano. Sasa mahusiano amefanya nini katika maisha yake? Naitwa Paul Mwakyusa kusimulia simulizi hii, lakini pia nitakushauri baadhi ya mambo ambayo ukiyazingatia huenda yasisababishe kufikia hapo ulipo. Tunazungumzia mtu au tunamzungumzia kijana ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Namoya. Huyu Namoya ni kwamba alikuwa akiishi na mama yake kwa muda mrefu kidogo. Sasa alipokuwa na miaka 23, Namoya akiwa katika harakati zake pale nyumbani kuhakikisha kwamba anaweka mazingira safi, lakini pia hata kuoshaosha nyumba na kuhakikisha kuwa nguo zinafuliwa kwa wakati. Siku moja Namoya alipokea simu kutoka kwa mama yake mzazi. Ilikuwa ni siku ya Jumapili mishale ya saa 7 hivi, mama yake mzazi akimkumbusha kuwa anapaswa kwenda kuhudhuria harusi ya mjomba wake. Kwa hiyo Namoya aliagizwa kwenda kuiwakilisha harusi ya mjomba wake au kwenda kuiwakilisha familia katika harusi ya mjomba wake. Sasa changamoto ndipo ilipokuwa imeanzia hapo. Basi Namoya aliambiwa hiyo mida ya saa 7, ikiwa anatakiwa afike pale saa 7:30 mpaka saa 8 katika ile harusi ambayo mama yake alikuwa amemwagiza kuwa akaiwakilishe familia. Lakini kwa bahati mbaya sana Namoya akavuta muda mpaka kufika mishale ya saa 9 hivi kwenda kuiwakilisha familia. Alipofika katika eneo lile la harusi, Namoya hakuwa ni mtu ambaye ana confidence, kwa sababu ya kwanza alikuwa ni mtu ambaye dini yake ilikuwa ina utofauti mkubwa sana na dini ambayo msichana huyu katika picha yetu tunamuona. Msichana ni kwamba alikuwa ni Msabato, lakini Namoya alikuwa ni dini nyingine tofauti kabisa, mtu wa EAGT. Basi ikawa hivyo sasa, kawa pa yuko kanisani pale, lakini yale mazingira na namna ambavyo ibada zinaendeshwa hakuvutiwa nazo sana, hakuvutiwa na ule mtindo. Though alikuwa anaogopa sana utaratibu wa ibada na alikuwa amejijenga sana kifikra kwamba Wasabato ni watu ambao wana misimamo mikubwa sana kiimani. Kwa hiyo hata hivyo hakuwa na confidence kubwa sana ya kuweza kutulia katika kanisa lile. Akaelekezwa siti ya kwenda kukaa kama mwakilishi wa familia ya uncle, akawa ameketi. Basi maharusi wakawa wameingia, akiwepo ni anko wake mwenyewe pia. Mchungaji baada ya kukamilisha zoezi zima la kufungisha ile ndoa, basi hatua za mwisho zikawa zinaishia pale. Lakini kabla ya yote, wakati wa kuhitimisha, kama kawaida tunafahamu katika makanisa huwa zinakuwepo kwaya au vikundi fulani ambavyo huwa vinatumbuiza wakati wa maharusi. Lakini kwaya hizo huwa zinakuwa zinaandaa nyimbo maalum. Kama kanisa huwa inaweza ikaandaa kwaya nyimbo maalum ambayo itatumika kipindi cha kumwaga mmoja kati ya memba wa kanisa hilo. Kwa hiyo kuna kwaya ambayo ilikuwa imepita mbele pale kwa lengo la kutumbuiza wimbo mmoja kwa lengo la kumuaga basi yule anko wa Namoya. Kwa ile naweza nikasema na yenyewe ilikuwa ni sababu pia, ni kwamba ndani ya hiyo kwaya ndio binti huyo tunayemwona hapa mbele ya picha yetu anaitwa Queen.
Though nimbatiza jina la Ana, lakini ndio alikuwa akiimba katika kwaya hiyo kama mtu alikuwa akisolo. Kwa hiyo Namoya alijikuta tu amevutiwa sana na msichana huyo na kuona kwamba fikra zake zikawa zimeenda mbali zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa amezania. Basi ghafla akajikuta anapoteza umakini muda mwingi sana akimwangalia msichana yule pindi alipokuwa akienda kuketi katika siti baada ya kuhitimisha uimbaji huo katika kanisa. Namoya hakuwa ni kijana mkorofi wala hakuwa kijana ambaye ana machecheto mengi. Alikuwa ni kijana mpole tu, mstaarabu, ambaye mishemishe zake nyingi sana alikuwa akizifanya mambo ya redioni na vitu vingine hivyo, lakini hakuwa ni mvulana ambaye ni msumbufu au janja boy. Kwa alishia kumtazama tu Queen pasipo kuongea chochote kile. Hata ikafika saa ambayo Queen ikabidi aelekee na maharusi kwenda kupiga picha. Kumbuka huyu ni mwanakwaya, alafu akiwa amevalia sare, kwa hiyo ikabidi baada ya MC kusema kwamba watu wakapiga picha, baada ya hapo warejee kanisani. Basi Queen aliunga moja kwa moja katika costa ambayo ilikuwa inabeba familia upande wa kiume au upande wa kina anko. Basi naye Namoya akanyosha moja kwa moja katika hiyo costa, lakini huku akimtazama sana msichana Queen, ambaye Queen pia hakuwa na mawazo kabisa, kwa sababu ndo kwanza hamjui huyo mtu, lakini pia hawajaweza kuongea chochote. Yaani short ni kwamba Queen hakuwa na habari kabisa juu ya swala zima uwepo wa Namoya, ukizingatia siku hiyo ni kwamba watu walikuwa wengi sana kwenye ile harusi. Basi baada ya pale, baada ya Costa kuwasha, wakawa wameenda kupiga picha katika ukumbi mmoja uliopo magorofani pale Mbeya. Sasa walipoweza kupiga zile picha na mambo yakawa yameisha kama hivyo. Kama kawaida, bwana Namoya ndo kama nilivyokuambia ni mtu ambaye sio janja boy ambaye anaweza kurusha mistari au kuweza kumfungukia Queen juu ya kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ikawa ni kumtazama tu hivyo. Lakini wakati wote huo alikuwa akipiga hesabu, unajua alikuwa akipanga mikakati mingi, atawezaje kumfungukia Queen, na anafahamu kabisa kwamba anapanga mikakati ambayo hata kuitimiza hawezi akaitimiza kwa sababu ya ile aibu yake alionayo. Alafu ni mtu ambaye hajiamini sana kwenye kufungua kinywa chake kuanza kumzungumzia mtu juu ya kumpenda. Baada ya hapo, baada ya kuhitimisha kupiga picha, ikarudi safari tena kurudi pale kanisani ambapo ndipo harusi ilikuwa imefungiwa pale. Anko wake hakutaka mbwembwe nyingi kuelekea ukumbini na mambo kama hayo, ila alitaka tu harusi ishie kanisani. Kwa utambulisho wa ndugu pamoja na vitu vyote atakavyofanyikie kanisani. Waliposhuka kama kawaida, basi maharusi wakapewa sehemu ya jukwaa, lakini pia utambulisho ukaanza. Namoya alitambulishwa vizuri tu. Baada ya kutambulishwa, akatambulishwa familia zote. Basi baada ya utambulisho kuisha, ilifika zamu ya msosi ambapo wakashiriki msosi wote kwa pamoja, lakini Namoya alikuwa bado katika harakati zile zile za kumtazama msichana huyo Queen. Baada ya hapo ikafika muda ambao tunasema muda wa kutawanyika, ikiwa ni mida ya saa 1 kamili hivi ya usiku, kiza kikiwa kinaanza kupamba sana katika mitaa hiyo ya kanisa pale, mitaa ya Mbembela huku Nzovwe Nzovwe hivyo. Basi wakanyenyuka watu wote taratibu kutoka katika siti walizokuwa wameketi na kuanza kuondoka kutoka katika lile eneo la harusi, huku anko wa Namoya akiwa taratibu naye katika gari ya maharusi wakiondoshwa eneo la tukio kuelekea huko walikokujua wao. Basi Namoya naye akaanza kutembea mdogo mdogo. Haikuwa mbali sana kutoka katika eneo la harusi mpaka kuelekea kwa kina Namoya. Ni mwendo kama vituo vya daladala viwili au vitatu. Kwa hiyo Namoya kwake ilikuwa ni kutembea. Nyakati hizo alikuwa akimtazama yule binti ambaye naye alikuwa ameshika njia kuelekea uelekeo huo huo, japokuwa haikutumia muda mrefu sana binti yule kukatisha na kuelekea njia nyingine ambayo Namoya alikuwa haelekei huko. Kwa hiyo Namoya alibaki akitazama tu kumwona yule binti akikatisha na kwenda zake huko alikokujua yeye. Basi Namoya akarejea nyumbani, lakini ilipofika usiku alijikuta tu akipiga mahesabu ya ghafla ghafla, anawezaje kumpata msichana yule. Lakini always Namoya ni mtu ambaye tunajua watu wale ambao sio watu hatari, tunasema kwamba ni watu ambao wapo tu, lakini sio watu ambao wajanja janja sana kuweza kurusharusha mambo ya mistari kwa mwanamke. Basi akafikiri sana angetumia njia gani kuweza hata kutengeneza urafiki na msichana huyo, lakini kwa bahati mbaya sana kila mbinu aliyokuwa akijaribu kufikiria ilionekana kuwa haina matunda. Lakini akakumbuka kuwa kuna mmoja kati ya waumini katika lile kanisa ambalo ameenda kuhudhuria harusi anasali pale. Jamaa alikuwa anaitwa Mbonile. Sasa baada ya kukumbuka lile jina akalisearch katika simu yake, na alipolipata akamtext jamaa na kumuuliza, vipi leo ulikuja kwenye harusi? Basi jamaa akajibu ndio, akasema mbona sijakuona. Baada ya hapo kuzungumza zungumza hivyo, basi Namoya akajieleza kuwa kuna msichana amemwona akiwa anaimbisha nyimbo anaitwa, hafahamu jina lake, lakini akataka kufahamu, akawa amejibu kueleza eleza namna muonekano ulivyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema alikuwa amejibu kuelezea kama ambavyo tunaona katika picha. Sasa baada ya kumuelezea ule muonekano, jamaa haikuwa ngumu sana kuelewa ni msichana yupi ambaye alikuwa akizungumziwa. Akaelewa tu, akamwambia msichana huyo anaitwa Queen, ndio jina ambalo yule jamaa alikuwa amemtajia. Lakini kwa sababu ya misimamo ya dini ile ya Kisabato, akamuuliza kuwa una shida gani naye mpaka umeamua kutafuta namba yake wakati kama huu, eh? Afu wewe ni mtoto wa kiume, yule ni mtoto wa kike, na tuna maadili yetu sisi kama kanisa, si vizuri sana kujua taarifa za mtoto wa kike ambaye hauko na mahusiano yake kama ya mume na mke. Sasa wewe imekuwaje kitu? Basi Namoya alijieleza tu kwamba nimependa sauti yake anavyoimba, lakini kingine nimependa kwamba awe na urafiki na mdogo wangu wa kike. Kwa hiyo ndio hivyo tu, na hiyo ndio sababu ya mimi kuhitaji namba yake. Akamwambia sawa, kwa sababu walikuwa ni marafiki kidogo na Mbonile, basi akamwambia kuwa ningependa basi nisaidiwe namba yake. Mbonile alidai kwamba hana namba ya msichana huyo, lakini labda ampigie kiongozi wa dini katika kanisa hilo ambaye pia ndio kiongozi wa ile kwaya ambayo binti huyo alikuwa akiimba, binti ambaye anajulikana kwa jina la nani? Queen. Baada ya kumpigia yule kiongozi, basi yule kiongozi hakusita, akamtumia Mbonile ile namba, na Mbonile mwisho akairusha ile namba kwa Namoya. Namoya baada ya kuipata namba ile, tunaweza kusema alichanganyikiwa, lakini cha kufanya ndo kilikuwepo hakipo. Kwa hiyo ilibidi tu asave ile jina Queen. Baada ya hapo akaandika tu mambo, kisha akatulia. Lakini akaja kushtuka kwamba huenda salamu hii ikawa sio familia sana kwa msichana yule wa dini ya Kisabato. Kwa akaamua kuandika tu habari. Baada ya kuandika hivyo, kwa bahati mbaya sana msichana yule hakujibu SMS ile. Wakati wote huo ikawa ni kimya. Namoya alisubiri kwa zaidi ya masaa 3 kutoka nyakati zile za saa 2 kamili ya usiku mpaka ilipofika saa 5 ya usiku, hakuna jibu ambalo lilikuwa limerudishwa. Basi Namoya akajipa moyo kwamba kesho alfajiri huenda msichana huyo alikuwa amechoka, hakuiona text hiyo, atamjibu kesho. Lakini kesho ilipofika asubuhi tena, Namoya aliwahi sana, ikiwa ni mida ya saa 11, lakini kwa bahati mbaya tena yule msichana hakujibu SMS kabisa. Ikabidi aandike message zaidi, pole na uchovu wa jana katika sherehe, mimi hapa naitwa Namoya. Akajitambulisha hivyo vizuri kabisa na akaelezea mazingira ambayo alionekana jana na kusema kwamba yule anko aliyekuwa akimtambulisha pale ndio mimi. Kama unakumbuka, anko aliwahi kutambulisha kwamba kuna mwakilishi wa familia amekuja pale, ndio mimi hapa. Lakini msichana yule bado alikuwa yuko kimya, hakuweza kujibu neno lolote lile. Ilipita siku ile kama utani hivi. Kwa Namoya ilikuwa ni ngumu kuamini, lakini ndio ile siku ikawa imeisha. Siku ya kesho yake Namoya kiukweli alipoteza mudi kabisa hata ya kufanya kazi zake ndogo ndogo. Akajikuta tu akimfikiria msichana huyo ambaye hata salamu hawajai kupeana wala yule msichana kumjua hamjui chochote kile. Akapoteza hata hamu ya kula. Kwa akajikuta ni mtu ambaye yuko kwenye stress sana pasipo kujua nini ambacho angekifanya. Basi siku ya tatu Namoya aliamua kupiga simu ili aweze kusikia basi sauti kutoka kwa huyo msichana. Kumbuka wakati wote huo Namoya Hakupiga simu yoyote kutoka kwa kwenda kwa yule msichana. Basi baada ya kupiga simu, simu ikapokelewa. Lakini ajabu ni kwamba hakuna aliyekuwa amepokea simu, hakuna aliyekuwa akiongea katika ile simu. Sasa ikampa sana maswali Namoya ambaye kwa akijiongelea peke yake, hello Queen, mimi hapa ni Namoya ambaye jana nilikuwepo pale na anko wangu, akanitambulisha pale kama mwakilishi wa familia, si unanikumbuka eh? Lakini bahati mbaya sana simu ile haikujibiwa chochote, though ilikuwa imepokelewa lakini haikujibiwa chochote. Basi Namoya akakata ile simu huku akipiga zaidi ya mara tatu, na simu kweli ilikuwa ikipokelewa, lakini bahati mbaya hakusikia kitu chochote kile. Aliwaza sana Namoya ingekuwaje. Huwezi kuamini kwamba wiki nzima ikawa inakatika kiasi hicho pasipo jibu lolote lile kutolewa kutoka katika kinywa cha yule msichana Queen, jambo ambalo likazidi kumpa stress zaidi na zaidi kijana Namoya ambaye akajikuta akiingia katika dimbwi kubwa sana la mawazo kufikiri juu ya Queen ambaye hata kujuana hawakujuana. Unadhani nini ambacho kitafuata baada ya ile wiki moja baada ya Namoya kuto kumpata Queen katika mawasiliano yake ya kawaida, lakini simu ilikuwa ikipokelewa ila haikujibiwa? Msimuliaji wako naitwa Paul Mwakyusa. Ikumbukwe tu kuwa kisa hichi ni kisa cha kweli kabisa, kisa ambacho hakina fiction, tunaweza kuzungumza hivyo. Nikusii tu kusubscribe channel yetu ya PVP TZ, kuwa mdau endelevu, kuwa mdau ambaye all the time utakuwa ukifuatilia simulizi zetu. Nikusii tu endapo kazidi kusubscribe, kucomment, basi story hii sehemu ya pili ninaituma leo leo na tutaendelea kusonga zaidi zaidi. Kwa idadi ya subscriber, lakini pia comment zako, kulike ndiyo kunanipa nguvu zaidi ya mimi kuweza kutuma story zaidi na zaidi. Huenda hata leo nikatuma sehemu zaidi hata mbili au tatu. Hebu fikisha tu hapo, share hii kitu, share kwa watu wengine. Itakapofikisha tu viewers kwenye 20 hivi, 20 kamili, ukishare na wenzako wakaweza kuona, ikifikisha viewers 20, basi na kuahidi kwa wakati huu nina upload story sehemu ya pili. Naitwa Paul Mwakyusa, msimuliaji wako. Karibu katika channel ya PVP TZ. Mwambie ndugu yako, mwambie jirani, mwambie kuna channel inaitwa PVP TZ.